Mahala, yani lijitu linakuja tu linamrubuni mlokole mke wa mtu. Mimi tangu nimekaa naona tu walokole ndio wanakuja kurubuniwa na wanaume na kuolewa. Hata ukiangalia kwenye huu mji, angalia kwanza wapagani waliorubuniwa na kufanyaje na kuolewa. Nenda na kwa walokole anarubuniwa. Unajua hapo ulipo maisha ni magumu, nikikuoa mimi nitakununulia ndege helikopta, itakuwa inakutoa Kigamboni, inakupeleka wapi? Inakupeleka Kariakoo, unaenda kuemea nini? Ya, alafu mtu anakuja na kana. Mimi nishasema hivi kwamba Mungu aishivyo. Yaani mtu anayeacha ndoa yake kwa kurubuniwa, kama Mungu atambariki mtu huyo, Mungu amelisaliti kanisa. Yaani unapotoka uwe na maisha magumu mpaka mwisho wako wa safari. Tutaombea watoto wako labda siku moja wakimjua Mungu, lakini wewe yaani uweze kupata, yaani uwe na maisha mazuri. Utakuwa unasema jamani, yaani na nyinyi atakuwa anarubuni wengine walioolewa watoke.
Kweli kabisa, inakuwa mbegu hiyo.
Amen. Hata kama ni mlokole unaacha mke wako anaenda kwa mwingine, Mungu akikupa hela tena, kama yupo anasema mimi bwana takuwa tu mimi ni wa wanawake tu wengine wengine. Mungu akunyang'anye hela kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ukawe masikini wa kutosha ili uwe ni ushuhuda kwa watu. Mimi naomba mtu abarikiwe. Mtumishi wa Mungu ametoa maiki na vitu vingine. Wewe tunamaliza hapa tunaugua mpaka vidonda vya tumbo kwa ajili yako, alafu ukipata hela ni kwa wanawake. Mungu sakunyang'anye. Na sio kwamba akunyang'anya, amesha kunyang'anya, maana nimesema madhabahuni akunyang'anye kabisa ili uende ukawe na wanawake huko. Yaani ukiokoka okoka kabisa. Ngoja tusome andiko hili, Zaburi sura 2. Haleluya. Walikuwa kwenu lakini hawakuwa wa kwenu, waache waende. Siku moja ukiona nimesema kwamba kichwa cha somo waache waende, unajua kutakuwa na kazi siku hiyo. Soma mtu wa Mungu, eh?
Zaburi 2 mstari wa 12.
Inasemaje?
Shikeni yaliyo bora, bora, asije akafanya hasira nanyi mkapotea njiani.
Shikeni yaliyo bora, Kuna wakati unaweza ukamkasirisha Mungu akakupotezea njiani.
Kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia.
Yaani wewe unapomkimbilia unaitwa heri. Heri wanayomkimbilia. Kama ningekuwa mimi ningelisema amina ile kubwa. Heri wanayofanyaje? Wanayomkimbilia wawe salama. Shikeni lilio jema. Kanisani unakuja kushika lilio jema. Halafu yeye anasema kwamba kama hamwezi kuyafanya, hasira yangu inaweza ikawaka. Ikiwaka yeye anakupoteza njiani. Yaani maana yake malengo yako hayatafika. Unapotea tu njiani. Anakumalizia wapi? Njiani. Sababu nini? Kuna hasira yake. Lakini huko anasema heri. Hebu rudia huo mstari. Rudia huo mstari.
Shikeni yaliyo bora.
Shikeni yaliyo Bora.
bora.
Yaani unapokuwa kanisani shika kitu kizuri. Yaani maana yake kile unachoshika. Yaani kanisani unapokuja ni wewe na Mungu peke yako. Shikeni lilio bora. Alafu
asije akafanya hasira nanyi mkapotea njiani.
Ukimkasirisha Mungu anaweza, kwani hajawahi kupoteza watu njiani? Hajawahi. Kuna andiko inasema kwamba Mungu ni yeye yule jana na leo, Mungu habadiliki hata milele. Aliwapoteza wana wa Israeli njiani. Sasa kama Mungu hahongwi wala hapokei rushwa, kama alipoteza wale, wewe anashindwa nini? Anaweza akakupoteza, lakini nini hapo pia hapo?
Kwa kuwa hasira yake itawaka upesi.
Hasira yake Mungu ikiwaka upesi hakuna wa kuizima.
Heri wote wanaomkimbilia.
Mimi niliyomkimbilia ninaitwa heri. Jipigie makofi. Heri.
Uko mbali, nikuombe uje ukae hapa ili unapokuwa unasoma niwe na kuona. Maana na mimi nimeshuka hapa. Kuna kiti hapo. Haleluya. Somo letu itakuwa kwenye kitabu kimoja tu. Hii Zaburi ni utangulizi. Somo letu itaunga pale kwenye somo la Alhamisi ile, kwamba somo letu unaandika kwamba ni lazima Mungu anitokee katika maisha yangu. Kwa hiyo unakuwa ni heri. Yaani unapookoka, unajua kuokoka ni faida. Ukiona hiyo hiyo Zaburi tuliyoisoma pale pale, si hujaifuta bado eti? Zaburi hiyo unaangalia sura 2 mstari wa 4. Mwangalie kwanza mwenzako kama amenuna, umwambie pole. Mwangalie. Unajua hata kama umetukanwa, umeumizwa hapa kanisani ni sehemu ya faraja na furaha. Mzee wetu hapa ametupa pointi kwamba hata kama kuna mambo wanakusema, acha wakuseme. Wewe wasikuseme ni nani? Watakusema tu.
Kabisa.
Uokoke watakusema, uasi watakusema, ukae nyumbani watakusema.
Anacheka.
Yeye aketie mbinguni anafanyaje?
Anacheka.
Angalia mwenzako kama anacheka. Rudia.
Yeye aketie mbinguni anacheka.
Anafanyaje?
Bwana anawafanyia dhihaka.
Baba aliyeketi mbinguni anacheka. Mungu hakai na walionuna. Ukicheka nasema mwanangu, ongela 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 mwanangu, kwa kuwa unacheka. Mwangalie mwenzako. Yaani Mungu aliyeketi mbinguni anafanyaje? Yaani Mungu mwenyewe anacheka.
Anacheka.
Ukiwa kwenye misafara ya watu wakubwa kama rais au mawaziri, ukiona rais amecheka, yaani ile kabineti yake yote inacheka. Akikasirika wote wananuna, maana wanajua hapa anaweza ikawa shida. Sasa Mungu anacheka
Ndio.
kwa walionuna. Hebu rudi hapo. Angalia, Mungu anacheka. Kwa hiyo uwe na amani. Mtu kama hawezi kukufurahia, Mungu anakufurahia. Yaani kule wewe ukicheka na Mungu anafanyaje?
Anacheka.
Anacheka. Sijui anacheka kaa kicheko gani?
Yeye aketie mbinguni anacheka.
Yeye aliyeketi mbinguni anacheka.
Bwana anawafanyia dhihaka.
Yale machawi na yasiyomwamini anayafanyia dhihaka. Anacheka. Yaani ukibarikiwa Mungu anacheka.
Naam.
Nafurahi.
Ukila vizuri Mungu anacheka.
Amina.
Ukiwa na amani Mungu anacheka.
Amen.
Halafu yale yanayokuchukia Mungu anayafanya nini?
Dhihaka.
Dhihaka. Ya kuchukia Mungu anafanya dhihaka tu, yanapoteza muda. Kwa hiyo lazima wewe unapokuwa unasimama na Mungu, lazima usimame na nani? Na Mungu. Ni wewe tu.
Ndio.
Ni wewe tu. Amen. Ni wewe.
Amen. Two.
Ngoja tuende kwenye somo sasa la Yohana 20. Amen. Sikiliza, yaani wewe kumjua Mungu, kila mtu ana ufahamu wake wa kumjua nani? Mungu pia anahitaji aone jinsi unavyomwelewa. Kuna mtu anaweza kaja hapa, akaabudu, akamaliza kuabudu asimuone Mungu. Ndio watu wengi. Unapoingia kanisani, unajua lazima utembee pamoja na Mungu kwamba mimi Bwana nimeokoka. Wewe binafsi na Mungu anatembea na mtu, hatembei na watu. Anasema na watu, hasemi. Unajua kuna mtu mwingine nilikuta sema anasema, unajua Bwana, kanisa hili limepoa. Nikasema kwa watu wa kufukuza wa kwanza ni wewe.
Ndio.
Kanisa ni wewe, sio jengo. Useme mimi nimepoa. Sasa kama umepoa, nani aje ajaze moto ndani yako?
Hapo sasa.
Mungu haendi na watu, Mungu anaenda na mtu.
Naam.
Unaweza ukasimama hapo ukaomba mtu mmoja ukajaza Roho Mtakatifu ukaanza kunena kwa lugha uli ya sanda na kwa nini nini na nini. Halafu ukasikia kwa na nini, ukatoka pale.
Naam.
Wakina Stefano walikuwa wanahubiri mtu mmoja. Anaenda kwa nini? Biblia inasema kwamba amejaa Roho Mtakatifu, ana nguvu na upako. Leo tuna watu hawana nguvu wala upako. Na hakuna kibaya mtu aliyeokoka kikosa nguvu ya Roho Mtakatifu, anakuwa ni mtu mjungu. Yaani mtu wa majungu, mtu wa kusengenya, mtu wa kusema vibaya. Kwa hiyo Mungu anakuangalia wewe. Amen. Kwa hiyo Mungu anaangalia nguvu ulionayo katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaingia kanisani ukashtukia unasinzia. Sasa umesinzia, kanisa limetoka.
Hapo sasa.
Nani aliyokuambia uje usinzie kanisani kama hujaja na mapepo kanisani yanayokuzuia kufanya nini?
Hapo sasa.
Kusikiza neno. Maana Biblia inasema hivi kwamba laana ya kwanza ni kutokusikia neno.
Kabisa.
Yaani ukiingia kanisani usisikie neno, manake ni laana. Kwamba mtu amelaaniwa wasioisikia sauti ya nani? Ya Bwana. Amelaaniwa. Mtu analaana, anasinzia, mtu analaana, anachati na simu, wala hao hawabadilikani.
Kabisa.
Hakuna siku moja utamkuta na maisha mazuri mtu wa hivyo, hawezi.
Kabisa hawezi.
Sababu mtu anayejitambua sehemu yoyote akifika, kuna vitu anajifunza kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Asipokuwa yeye anaweza kufunza na watu wengine. Nakuta tu anaingia kwenye mitandao, yuko kwenye ibada, huyu amelaaniwa.
Kabisa.
Na andiko lipo, sio kama mimi nasema, lipo. Mtu aliyeokoka kuna vitu, baraka ya kwanza ni kulisikia neno. Yaani wamebarikiwa wale wanayolisikia neno la nani? La Bwana. Kwa hiyo mtu umeokoka lazima ulisikize neno la nini? La Mungu. Mungu haendi na mtu, Mungu alishakuwekea akili uchague. Bwana, mimi Mungu leo sikutaki, nataka tu leo nicheze na simu. Naanza kuona vitu visivyofaa nini na nini nini na nini. Nao watu ni wengi sasa hivi. Na mapepo yanayodanganya ni mengi. Na manabii ni wengi. Amen. Ni wengi. Nao watakuja. Wengine walikuwa wanaombewa, wamepangwa foleni, wanavuliwa nguo za ndani, anaziombea nabii. Yaani kama huamini, siku moja umuulize huyu mchungaji Edward huyu anayesomba matofali huyu, kamuulize. Alichukua na yeye na mke wake naye wakamvua. Nenda umuulize yupo nguo za ndani ili kusudi wawe na nini? Wawe na upako. Si ujinga. Mtu anashindwa kutafuta nguvu ya nani? Unajua nguvu ya Mungu inaonekana sehemu yoyote. Mtu asimame katika nini? Nasema simama katika kweli. Kuna wengine walikuwa wananyweshwa maji, yaani mtu anaingia kwenye dulamu, anaoga ule uchafu wake kwenye nini? Dulamu. Alafu anasema njoeni muunywe maji ya upako yalitoka kwenye mwili wangu. Ujinga. Angalia mwenzako, mshike mkono, mtikise kwamba wewe usikae kwenye ujinga kama huo. Haleluya. Hiyo nayo ni shida. Ni shida. Leo wapo watu wengi ni shida. Mtu ukikosa wewe upako. Siku moja nilikukemea, si ndio? Na ukatii. Nakupenda. Leta na mkono kwanza. Unajua nini? Nilikusaidia. Kwa nini sisi tunaona mbali? Amen. Ukisimamisha watumishi 50 utafute wa kweli. Yaani Mungu awaweke tiki. Utachoka. Unaweza ukaona 100 wanatoka 10. Wa kuwekewa tiki. Na kwenye research hata makanisa ya kiroho ukiyaona ni wengi. Sasa hivyo sisi tunaingiaga maombini, tunajuaga mambo mengi. Sisi wanatusema mengi tu. Amen.
Wanatusema wengi. Unaweza kusema mchungaji Daudi siku hizi hana upako. Huyo ni nabii. Kama huyo anayesema hivyo sasa ameshajifia.
Ameshakufa huyo. Huyo amne mtu
Hana upako. Mwingine akafika mbali akasema mama mchungaji yeye na vya kusali havimo, yeye anaamka kila siku saa 12. Huyo ameshajifia huyo. Halafu unakusanya vipofu kuwapeleka wapi? Siwaambie watu ukweli, wamtafute Mungu. Wengi tu. Ninakutana na wengi tu. Haleluya. Wengi tu. Sasa tuseme, hata tusome sasa maandiko. Haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtikise kidogo, mwambie ni wakati wa kuona. Lazima Mungu akutokee uwe na macho kwa nini? Ya kuona.
Amen.
Umuone mtu.
Amen.
Unajua Wakristo wangelikuwa na upako wa kuona, wangelijua.
Kabisa kabisa.
Wangelijua. Kama mwingine aliyekuja hapa alikuwa anatabiri mpaka mambo ya ndani, anatabiri mtu amekaaje. Mchungaji huyu ana upako, nikasema leteni. Wengine wameishia kwa waganga wa kienyeji aliyowawekea mikono. Wengine ndoa zao zote zimekufa. Na mimi Mungu aliniambia anapoweka mkono, weka mkono juu yao. Mimi nikaweka, nikachoka, nikasema kwa nini nichoke? Acha tu itakavyokuwa. Wengine ndoa zao zilifia hapa. Uso wako kwanza kupiga kwenye uso, ile ni memory card ile ambayo haitakiwi. Mimi hata nikiomba ninafika tu ninagusa. Ile ni memory card, mtu anakupiga. Piga watu wachanganyikiwe. Taisha. Ngoja nikuonyeshe watu watatu kwenye Biblia. Yohana tumeshafika. Yohana ngapi? 20. 20. Hapo ndo tunamalizia somo letu. 20. Tuanze na mstari wa ngapi? Tutaanza na mstari wa 3 au tuanze na wa pili ili tuende vizuri. Na kuonyesha kuna watu, unajua nini? Mungu anaweza ukaona anahudumia mtu mwingine, wewe hakuhudumii, ni kulingana na ufahamu wako. Mungu hawezi akajitokeza kwamba afike na kukuhudumia. Ni jinsi unavyoweza, unamuelewaje Mungu? Mungu hawezi akafika na kukubariki, unamuelewaje ndani ya baraka? Amen.
Amen.
Mungu lazima afike atende. Mungu lazima unajua kwamba unamuelewaje?
Ndio.
Unatembeaje kivipi na Mungu?
Ndio.
Amen. Lazima Mungu umuelewe. Ukienda kwa mtandao mchungaji ana kwako wewe njoo tukuandikie, yani katibu, yani njoo tukuandikie stakabadhi ya kukuruhusu uende popote. Kuna watu wanasema kwaya hazina upako. Waandikie waende. Ukiwashikilia wataumiza moyo wako nao watakukwaza. Kanisa halikosi watu. Kanisa halifi, wanakufaga watu.
Ndio, ndio, ndio.
Tangu Agano la Kale uone wewe soma tangu Agano la Kale, hili ni kanisa la ngapi? Anza Agano la Kale kutoka kwa Musa mpaka kuja kwa Waamuzi, kuja kwa Yoshua mpaka Waamuzi, ni kanisa la ngapi? Na kila mtu alisema kwa zamu yake, Mungu akafanya. Wengine walipotea, Mungu kanisa akalipeleka utumwani. Alipoinuka mtu, Mungu akalirudisha kanisa. Uje mpaka na wengine waliokuwa na wengine waliokuja kusimama mpaka wanakuja kwa kina Nimrod kujenga mnara wa Babeli. Ni kanisa la ngapi? Siku hizi kwa hazina upako. Achia huyu mtu aende kwenye upako. Atawaumiza. Mashemasi siku hizi hawaeleweki. Achia huyu aende anakotaka. Na mimi Mungu akasema hivi, nitawapa roho ya kupotea. Tuwaombe hao mtu huwezi kumbadilisha mtu wa jinsi hiyo. Anaweza alau mwingine huwezi kumbadilisha. Kuna roho amepandikizwa.
Kabisa kabisa. Ni mbaya mno huyo.
Na ili uwe na amani Mungu amuondoe. Unajua siku hizi waimbaji hawaeleweki, hawaeleweki. Wanaingia kanisani, mnavaa na sare eti Jeshi la Bwana mko wapi? Hebu msimame na sare zenu hizo. Unaona hizo sare? Halafu linakuja limutu eti hamueleweki. Ubarikiwe sana. Ni lazima mtu ajitambue. Kuwa na nguvu. Mimi siji kukuwekea nguvu, mimi nakusaidia kukufundisha na kukukemea. Sawa? Ili Roho wa Mungu akusaidie. Na sehemu yoyote utakapoenda, sehemu yoyote kwenda kuabudu, ukakuta mchungaji anadharau mchungaji mwingine au anamdharau nabii, huyo sio mchungaji.
Ana pepo ndani yake.
Mimi siwezi kumdharau hata paroko hata nani, siwezi. Yeye yuko kwenye zamu yake, yeye anajua Mungu wake. Mimi wakati wangu Mungu ameniweka, ninafanya kile Mungu alichonipa kwa ajili ya kanisa lake. Sitakuwa na muda wako fulani ni mbaya, fulani ni mbaya, fulani ni mbaya. Mimi hata nilibarikiwa nilipomwona na Nabii Suguye pale, nilibarikiwa. Mwingine anasema vibaya watu. Mwangalie mwenzako, mtikise mkono. Haleluya. Haleluya. Ili uwe na nguvu ufike unakokwenda. Acha tusome haya ya maandiko, ni kitabu tu kimoja. Tunasoma hayo maandiko, yatakusaidia. Mtu wa Mungu. Soma kwa vituo.
Yohana sura ya 20 tuanzie mstari wa kwanza.
Tuanze wa kwanza. Haya. Mimi nimesema kwamba watu wameongeza haya. Anze wa kwanza hapo.
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri kuangalia kungali giza bado.
Sawa.
Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Sawa.
Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda.
Yesu Yesu alifanyaje?
Akamwambia. Alimpenda.
Alimpenda. Yesu wewe hapo ulipo alikupenda.
Amina.
Yaani wakuja kanisani Yesu alifanyaje? Amekupenda. Huwezi kumwalika mtu kuingia kwenye sherehe kama hujafanyaje? Hujampenda. Sasa ni wakati wako huyo aliyekualika unaonyesha nini kwake? Yesu aliwapenda, lakini utaona kwamba je, kama aliwapenda alijionyesha kwao? Juhudi zako. Amen.
Amen.
Juhudi. Unajua sasa hivi dunia tulionayo tumekuwa na watu wasiokuwa na Roho Mtakatifu. Hawajajua. Amen.
Amen.
Hawajafanyaje? Hawajajua kwamba hawa wana Roho Mtakatifu. Halafu nini mtu wa Mungu? Huwa naenda kwa kituo nataja na mstari.
Akamwambia, wamemwondoa Bwana kaburini.
Akamwambia, Sawa.
Wala hatujui walikomweka.
Sawa.
Basi Petro akatoka.
Petro akafanyaje?
Akatoka.
Akatoka.
Na yule mwanafunzi mwingine.
Na yule mwanafunzi mwingine wakatoka.
Wakashika njia kwenda kaburini.
Wote wakashika njia kwenda kaburini.
Wakaenda mbio wote wawili.
Yaani wote wakawa wanakimbia kwenda wapi?
Kaburini kule.
Leo kuna watu wamekuja wanakimbia kuja kanisani. Lakini kuna maajabu nitakuonyesha kwa watu waliokuja wote wapi? Kanisani. Wote wakaenda mbio.
Na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro.
Na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio kuliko nani?
Petro.
Yeye walimu wa kwaya, unaweza kufundisha kwaya lakini akatoka mtu akaenda mbio kwenye vipawa. Mbio. Sema amina.
Amina.
Kule nyuma hebu sema amina. Mbio. Yaani mtu mwingine akifundishwa anaenda wapi? Mbio. Utamwona kwenye maombi mbio, utamwona hata kwenye staili mbio, utaona kwenye michango mbio. Anazidi wale wengine wote ambayo ndio walikuwa ni kinara wa kumleta kwenye kwaya. Unajua nini? Yaani huyu yeye alipojua kwamba tunaenda kaburini kwenda kumwona Bwana Yesu, alienda mbio. Petro akachoka kumpita. Pita Huyu aliyoko mbele yako pita, akionekana kumpita pita. Kwenye kuhubiri pita, kuimba imba, na Roho Mtakatifu akupandishe kwenye viwango vya juu. Imba kwenye viwango, kwenye maombi omba, ingia kwenye viwango, usiangalie huyu ni wa miaka. Yesu hachukui wa miaka nyingi kanisani. Yesu anatembea na walio na matendo mema, waliojaa Roho Mtakatifu ndio anatembea nao.
Amina.
Yesu hajalishi una miaka mingapi kanisani, hiyo haisaidii. Anaona matendo ya mtu. Wewe unaendaje? Unaenda mbio sawa. Nini mtu wa Mungu?
Akawa wa kwanza kufika kaburini.
Akawa ni wa kwanza
Kufika kaburini.
kufika kaburini.
Akainama na kuchungulia.
Akainama na kufanyaje?
Na kuchungulia.
Akachungulia kaburini.
Akaona vitambaa vya sanda vimelala.
Akaona vitambaa vya nini?
Vya sanda vimelala.
Vya sanda vimelala. Kuna kitu hapo nakwambia, alikuwa ni wa kwanza.
Lakini hakuingia.
Lakini hakufanyaje? Hakuingia.
Hakuingia.
Kuna mtu anaweza kawa wa kwanza kufika kanisani, akawa wa kwanza kuangalia mambo yote, akafika wa kwanza, akafika na madhabahuni, lakini hawezi kuingia katika ibada, yani kwenye nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu haingii.
Kabisa kabisa.
Haingii, ila ni wa kwanza. Mwangalie mwenzako, mshike mkono, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie inawezekana ukawa ni wa kwanza kufika, lakini ukawa wewe ni mtu wa majungu. Unaweza ukawa ni wa kwanza kufika, lakini bado una kinyongo. Unaweza ukawa ni wa kwanza kufika, lakini bado unachukia watu. Hujaingia kuyajua matendo ya nani? Ya Mungu aliyo hai.
Amen.
Hujajua. Mtu anaweza kuwa ni wa kwanza akafika, lakini bado anachukia watu, anachukia waimbaji, anachukia, yani kila watu anawachukia, ila ni wa kwanza. Anaweza kaingia hata mchawi. Naweza ikawa ni lichawi, likawa ni la kwanza kuingia kanisani. Likaingia, likawa ni la kwanza kufika, lakini halijaingia ndani kwenye upako wa Roho Mtakatifu, sababu ni lichawi. Alafu nini?
Basi akaja na Simoni
Akaja na Simoni Petro,
Petro akaingia ndani ya kaburi,
yeye aliingia ndani,
akavitazama vitambaa
akavitazama vitambaa vya nini?
vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake
Vilivyolala, na ile leso ilikuweko, yani kila kitu.
haikulala pamoja na vitambaa.
Sawa, unaona huyo? Unaona huyo? Naye alifika, yeye akaingia ndani. Sawa. Kaburini aliingia. Kuna watu wanaingia mpaka wanaingia na kwenye waimbaji. Wanajiunga ni waimbaji, lakini hawana Yesu. Wanaona na mipango yote ya kanisa, wanaona na nguvu yote inayofanyika pale. Akitoka hapo, kwaya haina upako. Kwaya yake ameimba, huyo ameingia lakini hajajua. Ila kuingia amefanyaje? Ameingia ila hana Yesu. Anaweza kaja akaangalia kila kitu, lakini hamna kitu. Alafu nini?
Nirudie mstari wa 7. Na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali ilizongwazongwa mbali mahali pa peke yake.
Sawa. Sawa kabisa.
Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine
Akaja na mwingine.
aliyekuwa wa kwanza wa kufika,
Hao ni washirika. Yule aliyekuwa ni wa kwanza akafika.
kaburini, akaona na kuamini
Yeye alifika akaingia, akaviona, akaamini kwamba Yesu amefanyaje?
amefufuka.
Akaamini. Naye alafu nini?
Kwa maana hawajalifahamu bado
Hawajafahamu nini bado?
andiko ya kwamba imempasa kufufuka.
Kuna mtu yuko hapo.
Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao.
Wakaenda. Sababu hawajajua. Kuna mtu anakuja kabisa, anatazama. Leo nimekuja jamani kuokoka. Leo nimeamini, anaamini kweli. Lakini bado hajajua neno.
Kabisa kabisa.
Kwa nini unakuta ameamini lakini bado ana majungu? Lakini bado ameamini, lakini bado anasema watu vibaya, ameamini. Haya, kwa hawa wote, hawa ni washirika, walikuwa ni washirika.
Ambao na Yesu anawatambua, hapo hakuwepo mpagani, lakini Yesu bado hakuna aliyemtokea hata mmoja. Mwangalie mwenzako huyu, msalimie, mwambie umekaaje. Muulize, mwambie umekaaje. Watu wanaamini bado wana majungu. Haleluya. Watu wanaamini lakini bado hawapendani. Watu wanaamini, unakuta yaani mtu anaimba kwenye kikundi cha kwaya, anamaliza anasema kwaya vibaya. Yaani anaimba, yawezekana na kasara anako,
Ndio.
lakini anaamini kujiunga, lakini hajaamini kuwa na nguvu na upako wa Roho Mtakatifu ili ukamuimarisha ndani ya uimbaji. Anamaliza ndio anawasema watu vibaya, ndio analisema kanisa vibaya, ndio anawasema wazee vibaya, ndio anawasema mashemasi vibaya. Mimi kanisa hili kweli limeshanishinda na nakuja kuhama. Uombe na kibali tukupe. Nisipokupa kibali unione kama na matatizo. Katibu akija mupe kibali, mgongee muhuri kwamba ni mshirika mzuri, anahudhuria vizuri, ana maombi mazuri, anatoa zaka na sadaka. Gonga na muhuri, mwambie Bwana akutangulie. Sababu hajaamini. Mtu akiamini ataona utukufu wa nani? Wa Mungu. Ataona nguvu ya nani? Ya Mungu. Ataona nguvu ya nani? Ataiombea kwaya. Leo hawaombei kwaya, wanaisema vibaya kwaya. Hawaombei wazee, wanaosema vibaya. Hata sisi wanatusema vibaya.
Kabisa kabisa.
Tena unaweza ukawa ni mshirika. Mimi napataga mengi mengi sana, mengi tu, lakini kama mzee wangu aliposema kwamba si ajali.
Hiyo mbaya
Mtu mwingine anasema mchungaji alienda kujiunga kule kata hiyo kwanza. Yeremia anaambiwa nenda kwenye mlango wa nyumba ya Bwana, toa unabii, wanaoingia wote wakakusikia. Nabii Isaya anatumwa kwa Hezekia, anasema tengeneza mambo ya nyumba yako. Huyo ndio nabii. Takuja muulishwe na mavi ya mbwa,
kabisa
na ndoa nyingi zitakufa.
kabisa.
Sawaya ameua ndoa za watu wengi. Wajue karama za nini? Za unabii. Njoo kanisani siku moja nikufundishe unabii, manabii wakubwa na wadogo, nikufundishe na kazi zao.
Ndio
Sio mwingine, kuna mapepo yanajigeuza kama nuru, kama yani ni Roho Mtakatifu, alafu mtu anakutabiria.
kabisa kabisa kabisa.
Paulo ni Paulo, kuna mapepo yalitabiri kwamba nyinyi hakika tunajua ni watumishi wa Mungu mliotoka sehemu fulani, mmekuja huku tena, yakatamka.
Nimeona hiyo.
Lakini Paulo akasema nyamanza, nyamanza ewe pepo. Alitambua pepo. Haya, muulize mwenzako, wewe unatambuaje pepo? Yaani hakuna mtu aliyekosa kuwa na Roho Mtakatifu akawa na hekima na maarifa. Wanadamu sasa hivi anaweza akakuzika ukiwa unatembea,
Kabisa kabisa
na wengine sijui wanatekaje watu. Tutakosa na watu wa kutoa michango wanapeleka kwa manabii. Hatusemi unabii ni mbaya, kuna manabii wa kweli, lakini fake ni wengi.
kabisa kabisa.
Unajaribu unapata faida ndogo, inakuumiza kichwa, lakini naona kama kuna watu wanazuia. Watazuiaje? Una mtaji wa 200,000 unapata faida ya shilingi 10,000.
Hapo sasa.
Ukipata milioni 10 utaanza kupata faida ya 100,000 kwa wiki. Halafu anakuja na kutabiria uongo. Nini mtu wa Mungu? Tumalize hapo. Huyu msomaji wangu amesinzia. Tunamaliza hapo. Mstari wa ngapi?
11.
Haya.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi,
Sikiliza sasa, mtu aliyekuwa anajua kumtafuta Yesu, Mariamu, yeye amesimama karibu na hiyo kaburi, nje yake analia.
nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuangalia ndani ya kaburi,
Basi akilia hivi, alikuwa na Kuangalia ndani ya kaburi, Yesu yuko wapi? Yesu amemuweka wapi? Yesu nitampata wapi? Mbona safari yangu ni ya Yesu? Yesu yuko wapi? Yuko analia, yupo analia.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wakija hapa wanazama kwenye ulimwengu wa roho.
Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe.
Akaona malaika wawili, moja, unaona, moja kwanza akapata bonus ya malaika wangapi?
Wawili.
Uulize wewe umepata, wewe umetokewa na nini? Wewe umetokewa na nini? Huyu yuko anaomba. Unajua ndani ya nguvu ya kumtafuta Mungu kuna nguvu ya kushuka malaika wawili. Acha mambo ya kwenda kupandikizwa kuchukia watu. Acha mambo ya propaganda yatawaua.
Kabisa.
Yeye analia, naomba. Oh Baba, nimupate wapi Yesu? Namhitaji Yesu aje anihudumie. Wamemweka wapi hata niende basi nimuone tu angalau. Malaika wakamtokea, sababu yuko kwenye ulimwengu wa roho. Huyo ameingia ndani ya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna watu wakija hapa wanaingia ndani, kuna wengine ni wa majungu tu, wa majungu tu. Ukiona mtu amekuja kanisani amevaa nguo ambazo zimekata mpaka matako yako nje, hakuja kuabudu, amekuja kutafuta wajinga wa kanisani. Maana nao hawakosa.
Kabisa kabisa.
Kuna mtu tulikuwaga mwanzo alijigonga kwenye nguzo. Limepita tu limama lina makalio makubwa. Yaani analiangalia kumbe yuko naye. Yaani anaanguka chini. Sasa tukasema huyu si ni mweu. Ni mweu. Sasa nini kinamfanya anguke? Unajua dunia tulionayo, mtu anapaswa aangalie nini mbele, aona anakotoka, aona anakokwenda. Leo anafanya nini, kesho anafanya nini, akizeeka atakuwa wapi katika baada ya maisha yake.
Ndio. Point
Ndio mtu aliyeokoka, ndio mtu aliyeokoka anaona maisha ya kesho. Kijana anaona maisha ya kesho. Acha vijana leo hawana nguvu ya Roho Mtakatifu. Ana mwanamke anaanza kutafuta na wake za watu. Laana tu. Watu waliolaaniwa barikiwe. Umeoa usifanye maendeleo. Leo uchumi unaenda, kuna spidi, kuna kidogo kidogo. Wewe unakaa unaangalia tu. Unajua mimi nina damu ya kupendwa, sio wewe una damu ya kunguni, ni ujinga. Yaani wewe hupendwi na mtu. Hata ufilisike, uje uije julikane, hata ufilisike.
Uone kama wataendelea kukupenda, uone. Ziishe. Uone kama watakupenda.
Maisha yanapanda. Leo hii kuna sehemu zingine ukiingia maisha yamefanyaje? Leo ukienda Moshi hakuna kiwanja cha milioni 5. Hakipo. Yaani ukienda Moshi hakuna kiwanja cha milioni ngapi? Hakipo. Ukiingia huko lazima uwe na akili. Leo hapa Kabindi kuna viwanja mpaka vya milioni.
Kabisa kabisa.
Sasa una watu waumini wanaokaa wanaangalia, huyu mwanamke ni mzuri, huyu yuko hivi, huyu ana mguu wa nini, huyu ana shingo ya hivi, huyu ana makengeza, huyu anatembeaje. Wewe hautafika popote.
Kabisa kabisa.
Unakuja kuishia pabaya. Lakini ukiingia mwambie Yesu, leo niko hapa. Maisha yangu hayaendi, maisha yangu hayabadiliki. Yesu atakutokea. Huyu mama akaanza kulia, anasema hivi, malaika wa Bwana, malaika wawili wakamtokea, wakamwambia, mama, unalilia nini?
Amen.
Yesu akikutokea unaanza kuona amani. Unaanza kuona kwenye madhabahu unayemwabudu, unaanza kuona unabarikiwa, unaanza kuona nguvu ya Mungu inashuka, unaanza kuona. Nasema sitoka pamoja. Yesu unaanza kumuona. Yesu anaanza kutembea pamoja na wewe. Mwingine walimwambia kwamba huwezi ukamwona Yesu, lazima ufunge maombi ya siku 11. Akaingia siku ya kwanza, alikuwa ni mwinjilisti feki. Siku ya kwanza Mwanza hapo, siku ya kwanza, ya pili mpaka siku ya 11 akafia madhabahuni. Sasa huyo anaenda mbinguni? Hatujui kama alienda. Kuna watu wengine yaani wanashindwa kujua nguvu ya madhabahu, nguvu ya Mungu inapatikanaje, nguvu ya Mungu inatembeaje. Haleluya. Kwa hiyo malizia hapo.
Mstari wa 12.
Unasemaje?
Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe
Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi,
wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni,
mmoja kichwani, mwingine miguuni.
Wa Yesu.
Sawa.
Nao wakamwambia, "Mama, unalilia nini?"
Swali, wakamwambia nini? Mama, unalilia nini?
Akamwambia, akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka.
Akasema, Wamemuondoa Bwana. Yaani mimi ninacholilia namtaka nimpate Yesu. Kwenye maisha yako wewe unacholilia, Yesu awe ndani yako. Yesu alisema mimi nitakuwa ndani yenu, nanyi mtakuwa ndani yangu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Sababu niko ndani yenu.
Amen.
Ninamtaka Yesu. Unasikia yeye anamtaka nani? Yesu. Hakusema anamtaka nani wana Yesu. Alafu nini malizia mtu wa Mungu?
Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma,
Naye akisha kusema hayo, ya sasa hapa akabidi ageuke. Yesu akasema hapa sio pa kujificha, maana huyu bila kutokea haitakuwepo sababu. Yaani hapa hakuna kujificha. Yaani akageuka nyuma, akafanyaje?
akamwona Yesu amesimama,
Akamwona Yesu amesimama,
asijue ya kuwa ni Yesu.
wala hajamjua kama ni Yesu.
Yesu akamwona, Yesu akamwambia,
Yesu bado swali ni lile lile, mama, unalilia nini?
"Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani?"
Unamtafuta nani?
Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, "Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa."
Naye akafanyaje? Ni mtunza bustani. Ehe. Bwana, ikiwa ni wewe umemuondoa, uniambie ulipomweka. Ehe.
Yesu akamwambia, "Mariamu."
Yesu akamwambia Maria,
Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, "Raboni," yaani mwalimu wangu.
yeye akageuka. Sawa. Labo. Ehe. Mwalimu wangu.
Yesu akamwambia, "Usinishike,
Sasa wewe usinishike mimi,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu."
kwa maana sijapaa. Hapo ukisimama hapo sasa, macho yakafunguliwa, akawarudia tena wakina Petro, yaani ambao hawajamuona nani?
Amin.
Kuna kanisani watu hawajamuona Yesu hapo, wanapapasa. Kuna watu watakuja waambiwa, wewe bwana, shida zako ulizonazo ufunge siku 30, tutakuta umefia kwenye pango au kwenye jengo. Lakini ukiingia mwambie Yesu, ninakutaka wewe uwe ndani yangu, unionyeshe kuna shida nilionayo, kuna mateso nilionayo. Nahitaji Mungu nikuone katika kazi zangu, nikuone katika maisha yangu, nikuone katika mipango yangu, nikuone. Ninakuhitaji Yesu.
Yeah.
Yaani maombi yako, huyu mama wa kwanza alimuuliza akasema namtaka Yesu. Wa pili amemuuliza anasema namtaka Yesu. Huyu amekuwa kama Yohana kwenye kisiwa cha Patmo. Unalilia nini? Kitabu kimefungwa, lakini usilie Yohana. Yuko mtu mmoja atakuja. Huyu alimtokea. Kwa watu wote waliopita, wakina Petro, mashujaa wale wote. Usione ushujaa wa mtu kanisani hana Yesu. Unaweza ukaona ni shujaa, unaona anatembea, kesho yuko kwenye viroba, hana Yesu. Haleluya! Hebu simama bwana.